Moja kwa moja ninafurahi kuwa na wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii. Ninakupenda sana na Mungu akubariki sana. Tumekuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo vilikuwa vinaendelea kurushwa katika chaneli hii, na wakati huu sasa tunaendelea kurusha vipindi mbalimbali vya mara kwa mara ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kukua zaidi katika maisha yako. Na wakati huu tutakuwa na vipindi vya mara kwa mara. Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi ni misingi imara ya kukuamsha wewe shujaa. Pengine umewahi kusikia kabisa hili neno la Amka Shujaa, halafu wewe hujijui kabisa kama wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa mkubwa sana. Kwa hiyo sasa ninakukaribisha uweze kujifunza. Nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani? Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya uweze kujigundua ili uweze kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ambatana nami katika kipindi hiki cha Amka Shujaa. Hebu nisikilize kwa umakini kabisa. Tega sikio lako uweze kunisikiliza. Ninakupenda sana sana. Mwalike na jirani yako. Mungu akubariki. Health life to you. Mabadiliko ya kweli huanzia kwenye fikra zako. Unajua hivyo na unalitambua hilo kama mabadiliko ya kweli huanzia katika fikra zako. Ukienda kusoma Warumi sura 12 mstari wa 2 anasema, msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalompendeza na kamilifu. Mabadiliko ya kweli yanayoweza kuleta matokeo chanya kwa mtu ni mabadiliko ya fikra na wala si mabadiliko ya mtu, vitu au mahali. Kabla haujaamua kuchukua hatua ngumu ya kubadilisha jambo lolote kwenye maisha yako, ni vizuri kwanza kuangalia kama fikra zako zimebadilika. Na kuamsha wewe shujaa. Amka, amka, wewe ni shujaa mkubwa sana. Lakini tambua kwamba mabadiliko ya mafanikio yako katika maisha yako yapo katika fikra. Huanza katika fikra. Je, unafikiri kwamba tangu unavyoamka asubuhi mpaka jioni akili yako wewe inakuwa inawaza nini? Fikra zako wewe umejaza nini? Je, umejaza nyimbo za Bongo Flava? Umejaza histori fulani au maisha ya wasanii? Au umejaza mafundisho ya watumishi wa Mungu? Au umejaza nyimbo mbalimbali za dini? Umejaza nini kwenye fikra yako? Sasa fikra hiyo itakuletea mafanikio, itakuletea mawazo ambayo ni mazuri au mabaya kulingana na jinsi ambavyo wewe unavyowaza. Nimeona kabisa watu wengi wakifanya mabadiliko, lakini cha kushangaza matokeo ya mabadiliko yanabaki kuwa ni yale yale, au wakati mwingine yanakuwa ni mabaya zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile ambacho anakuwa anakisikiliza ndicho kinakuwa kinazaa, ndicho unakuwa unakizaa katika ulimwengu wa kawaida na hata katika ulimwengu wa roho. Kama unakuwa unapenda sana kusikiliza nyimbo za Bongo Flava, basi fikra yako wewe muda wote itakuwa inawaza kuhusu kibongo Flava, Bongo Flava. Kama utakuwa unasikiliza nyimbo za mahaba mahaba, au kama utakuwa unapenda sana kuangalia movie za namna hiyo, basi wewe akili yako, fikra yako muda wote itakuwa inawaza mahaba mahaba, itakuwa inawaza mapenzi mapenzi, itakuwa inawaza kuwa tu na mtu au kushiriki na mtu tendo la ndoa. Kwa hiyo wewe akili yako muda wote itakuwa ni ya namna hiyo. Kwa hiyo na maisha yako utakuwa unayaendesha kwa namna hiyo, na akili yako haitakuwa inawaza kuhusiana na kesho, haitakuwa inawaza kuhusiana na ndoto yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu fikra yako wewe haujaituni kwa habari ya mafanikio. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana, na watu wengi huwa wanapitia changamoto ya namna hiyo, na utakuta watu wengi sana huwa wanajidanganya. Utakuta kabinti au kakijana ka kiume kanasema kwamba simu yangu mimi ina nyimbo za Bongo Flava tu. Simu yangu mimi, yani tangu asubuhi huwa tu na play nyimbo za Bongo.
Flava, nasikiliza zile nyimbo zinanifanya mimi niweze kuwa katika uwepo fulani hivi. Ninavyokuwa nasikiliza nyimbo za wasanii fulani, kwa kweli nakuwa nasikia furaha sana. Utakuta kabinti au kakijana ka kiume kanasema kwamba simu yangu mimi ina nyimbo za Bongo Flava tu. Simu yangu mimi, yani mimi yani tangu asubuhi huwa tu na play nyimbo za Bongo Flava, nasikiliza zile nyimbo zinanifanya mimi niweze kuwa katika uwepo fulani hivi. Ninavyokuwa nasikiliza nyimbo za wasanii fulani, kwa kweli nakuwa nasikia furaha sana.
Sasa
Anakuwa amesahau kwamba kile ambacho anakuwa anakitazama na kukisikiliza kinakuwa kinajengeka katika fikra, na mwisho wa siku unajikuta sasa maisha yako wewe unakuwa unaishi kwa namna hiyo, kwa kupitia fikra, basi itaweza kukuelezea wewe na matendo yako na maisha yako unavyokuwa unaishi kwa kupitia fikra zako. Kwa hiyo ni vizuri sana muombe Mungu aweze kukusaidia katika ukombozi wa fikra, lakini kabla haujamuomba Mungu ni vizuri uweze kutazama na kutafakari vitu gani ambavyo unakuwa unavisikiliza na kuvitazama kwenye simu yako na kwenye maisha yako kila siku inaitwa leo.
Kama
Kama unapenda sana kuwasikiliza watumishi wa Mungu na kufuatilia mafundisho yao, basi wewe akili yako muda wote na fikra yako itakuwa inawaza kuhusiana na Mungu. Kama ulikuwa unapenda kusikiliza nyimbo za dini, akili yako na fikra yako itakuwa inawaza kuhusiana na mambo ya Mungu. Kama ulikuwa unapenda kufuatilia na kusikiliza au kusoma vitabu mbalimbali ambavyo ni vizuri vyenye maadili, basi na wewe utajikuta unabadilika, maadili yako yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo ni vizuri sana kwenye fikra yako uweze kulisha fikra yako mambo mazuri, lisha akili yako mambo mazuri ambayo unaona haya yatakuletea faida kesho, ambayo unaona haya yatakuwa ni ya muhimu sana na ni ya msingi katika hatua yako ya kesho na hata katika kizazi chako kijacho. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuamua ili Mungu aweze kukutengeneza. Baada ya kujua kwamba fikra yako inakuwa inafikiri nini, inakuwa inawaza nini, basi sasa hapo utaweza kumruhusu Mungu ili aweze kukutengeneza. Kama haujaamua kuondokana na nyimbo hizo ambazo unakuwa unasikiliza, nyimbo za Bongo Flava, kuangalia na kusikiliza maisha ya wasanii na mambo mengine ambayo unakuwa unafanya, basi utajikuta wewe unapoteza muda mwingi kusikiliza wasanii, utakuwa unapoteza muda mwingi kusikiliza nyimbo za Bongo Flava, na mwisho wa siku utakuwa hauna mafanikio yoyote, kwamba nyimbo yoyote ile inakuwa inaimbiliziwa.
Tambua
Kwa hiyo sasa kile ambacho kinakuwa kimeimbiliziwa, pepo ambaye anakuwa tayari ameshaimbiliziwa, na ndio maana unashangaa kila ukijaribu uache kusikiliza hizo nyimbo za Bongo Flava unashangaa hauwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari zimeshaimbiliziwa. Na ndio maana hata kwa watu ambao wanapenda kusikiliza nyimbo za dini, utakuta sasa muda wote yeye anakuwa anapenda tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari yeye fikra yake yeye tayari ashaweka na Mungu, na tayari kwenye maisha yake nyimbo hiyo ishaimbiliziwa kwa namna hiyo kwamba atakayesikiliza nyimbo hii basi aweze kubadilika katika maisha yake, nyimbo hii ikaweze kumbadilisha, ikalete uamsho katika maisha yake, ikafanyike kwa upyaisho katika maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini sana, usione kwamba hilo ni la kawaida, kwamba unachanganya, unaweka nyimbo za dini, unaweka na nyimbo za Bongo Flava, na unaona kwamba wewe ni mtu wa Mungu na unajiamini kwa asilimia kubwa sana kuona kwamba maisha yako yatakuwa vizuri, lakini kumbe unajidanganya. Amua jambo moja. Mchanganyo kwenye maisha yako hautakufikisha popote. Kama unataka kufika mbali kwenye maisha yako, amua jambo moja. Amua kama unakuwa unasikiliza nyimbo za dini, sikiliza nyimbo za dini, lakini pia kama unakuwa unasikiliza Bongo Flava, basi amua kuwa unasikiliza tu nyimbo za Bongo Flava, lakini matokeo yake utayaona baadaye kabisa, baada ya kuona tayari kumbe umri wangu umeshaenda, tayari nina familia, tayari nimeshachelewa katika mafanikio yangu. Hapo sasa utakuwa unajilaumu. Ni vizuri sana uweze kuatamia maono yako wakati huu ukiwa sasa, kabla hata haujafika kujilaumu baadaye kwenye maisha yako. Muamini huyu Mungu pekee, kwa kuwa yeye ni msaada katika maisha yako, na kila siku yeye atakuonekania, kwa sababu tayari umeshamwomba Mungu kwamba aweze kuyatawala maisha yako. Muombe Mungu siku zote, usikate tamaa.
Usikubali
Bali kuyumbishwa yumbishwa Na kufuata jinsi marafiki wanavyosema kuhusiana na wewe. Amua wewe jambo moja. Na ndio maana tunashangaa siku hizi watu wengi sana wanakuwa wanadanganywa. Kama ninaongea na wewe kijana na wewe binti ambaye unanisikiliza, kwa kupitia marafiki ambao unaambatana nao, basi marafiki hao wana nguvu kubwa sana ya kuweza kukubadilisha wewe, kubadilisha mwenendo wako, kubadilisha maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu marafiki hawa watakuwa wanakushawishi na wanakuambia haina shida, hata haina shida, sio dhambi, sio dhambi. Kwa hiyo sio dhambi kabisa, hii ni furaha tu kwenye maisha. Na wewe kwa mara ya kwanza utakuwa unasema sio dhambi, haina shida. Kwa mara ya pili pia utaona hivyo, lakini baada ya kuzoea wewe utakuwa mwalimu wa wenzako. Kwa hiyo ni vizuri uweze kujiamulia, muombe Mungu sana, na uchaguzi ni wako. Na ndio maana hata tunaona Mungu alimwambia Adamu aweze kuchagua majina ambayo ataweza kuvipa viumbe vyote katika ulimwengu huu, na Adamu akasema, na mwisho siku ikawa hivyo mpaka leo hii. Mungu hakumkosoa Adamu kwamba mbona huyu umempa jina la fisi, mbona huyu umempa jina la kuku. Hakuwahi kumkosoa, na yale majina ambayo Adamu aliyataja mpaka leo hii, basi majina haya yanaendelezwa. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa na uchaguzi wako sahihi kabisa, na ukiwa na huo uchaguzi, basi ukimwomba huyu Mungu, Mungu huyu atakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wewe umeshakuwa na uchaguzi wako. Kwa hiyo kuwa na uchaguzi sahihi, na Mungu aendelee kukutengeneza na kukubariki na kukusimamia.
Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya wakati kama huu. Asante Bwana kwa ajili ya shujaa huyu ambaye nimeweza kusema naye wakati kama huu. Bwana, ninaamini kabisa utaendelea kumlinda, utaendelea kumjaza nguvu zako na uwezo wako Bwana, sawa sawa na mapenzi yako Yesu, ukapate kumsimamia na kumuimarisha sawa sawa na mapenzi yako Yesu.
Ninakushukuru kwa ajili yake, onekana katikati yake, msimamie.
Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, kaa pamoja naye katika hatua zake, katika njia zake Bwana, ukaonekane katikati yake Mungu mtakatifu. Ninamfunika na kumlinda kwa damu yako takatifu Bwana Yesu, ukamsimamia anavyoingia, anapotoka, ukaonekane katikati yake Mungu.
Ninakushukuru kwa ajili yake, onekana katikati yake, msimamie. Katika kipindi hiki cha Amka Shujaa, Bwana Yesu, ninamkabidhi kwako shujaa huyu. E Mungu, ukamuimarishe, ukamuokoe, ukamuongoze, akaweze kutambua kwamba mafanikio yake yapo katika fikra.